Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimetumwa na mashekhe zangu, walimu zangu, pengine niwasafishie njia katika jambo hili, lakini nitambue uwepo wa kiongozi wa Ahbabu Rasul sallallahu alayhi wasallam, shekhe letu, murshidi wetu Shekhe Yusuf bin Muhammad Kidago, tunaye hapa alhamdulillah. Tunasimama mbele zao mabwana hawa kwa ajili ya kujifunza na kupata baraka kutoka kwao. Mwenyezi Mungu awalinde mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi mashekhe zetu, awape himaya kubwa ili tuendelee kustafidi nao inshallah. Ndugu zangu, kwa ufupi sana, katika hadhara tukufu kama hii nimeonelea nizungumze jambo moja tu juu ya kwamba sharaful insani ala hasabi tahaquqi takalifi shar'iyya, utukufu wa mtu au mtukufu wa binadamu, utukufu huo hupatikana kwa mnasaba wa namna gani zinathibiti kwake au anazithibitisha zile takalifu za kisheria pale alipoambiwa if'al wala taf'al, fanya na usifanye. Anazitekeleza vipi hizi? Anazithibitisha vipi hizi katika maisha yake? Hichi ndio kipimo cha kumjua binadamu aliyekamilika, ndio kipimo cha kumjua binadamu mwenye utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lau kama utukufu ungekuwa unapatikana katika mali, basi fajibalu dhahabi lakana ashrafa minna, basi ile milima majabali ya dhahabu yangekuwa yana utukufu zaidi kuliko utukufu tuliokuwa nao. Kama swala utukufu wapatikana kwa kuwa na mali nyingi, basi jabali la dhahabu lingekuwa ashrafu minna, lingekuwa tukufu zaidi kuliko sisi. Sasa yule anaona kwamba mali ni utukufu, falyadhhabe ila jabali dhahabi waliyuqabilha, aende katika jabali la dhahabu akalibusu. Alafu sio hivyo, watamna'u ad-dawaba ala watatiha, na wazuie wale wanyama wasikanyage lile jabali kwa thamani ya lile jabali jinsi lilivyokuwa. Lakini kwa kuwa binadamu ni mtukufu zaidi, basi itabaki kuwa binadamu ni mtukufu zaidi. Lakini utukufu huu utapatikana si kwa sababu nyingine, ni lazima kuwe na tofauti kati yake yeye na lile jabali la dhahabu, ili binadamu awe katika utukufu wake ambao Mwenyezi Mungu ametaka awepo. Lakini lau kama utukufu ungekuwa wapatikana kwa sababu ya mwili, ukubwa wa mwili, basi lakana alfilu walgamal ashrafa minna, basi tembo na ngamia wangekuwa watukufu kuliko sisi, kwa sababu wana miili mikubwa kuliko hata sisi. Walau kana, na lau kama ingekuwa huu utukufu wapatikana kwa sababu wa jamalul hay'a wa zakhrafati, ingekuwa lau kama huu utukufu wapatikana kwa uzuri wa maumbile na mapambo, basi lakana tawusu ashrafa minna, tausi angekuwa ni mtukufu zaidi kuliko sisi. Walau kana, na lau kama ingekuwa utukufu huu wapatikana kwa kuwa na wanawake wengi, kutafuta wanawake wazuri wengi kuwa nao, lakana usfuru ashrafa minna, yule ndege tongwa yule angekuwa ni mbora kuliko sisi. Maana ana wanawake wengi kweli kweli, hatuwezi kumfikia hata siku moja, na anajua kuchagua. Sasa ndugu zangu, nachotaka kusema hivi vitu vyote ndio watu leo duniani wanavitumia kupambanisha watu katika utukufu. Hivi havina maana yoyote, kwa sababu viko vitu kama ndio utukufu wa binadamu unapatikana katika vitu hivi, basi hao niliowataja wangekuwa ni watukufu zaidi kuliko nani? Kuliko binadamu. Utukufu wetu sisi Mungu anausema katika Qur'ani, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, mtukufu zaidi kuliko wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni yule mcha Mungu zaidi. Manake ile if'al wala taf'al anazitekeleza sana, yani anachunga aliyokatazwa na anafanya yale aliyoamrishwa. Na bahati mbaya sana wanadamu tunajisahau katika hili kiasi, imefika wakati leo hatujui thamani yetu. Ndugu zangu, thamani yetu sisi au utukufu wetu ni utukufu mkubwa sana, kwa sababu sisi tuna sharaful asli wa sharaful fasli, alafu tuna sharaful bidaya, yani tuna utukufu wa hali ya juu. Toka tulivyoanza kuumbwa sisi ni watukufu. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipokuwa anamsema Ibilisi kwa kukataa kumsujudia baba yetu Adam, alimwambia ma manaka alla tasjud lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kilichokuzuia kukisujudia kile ambacho nimekitengeneza kwa nguvu zangu, nimekitengeneza kwa uwezo wangu, kitu gani kilichokuzuia? Na hata kuna wakati kule mbele anasema katika sura nyingine, anasema kwamba anasema wanafakhtu fihi min ruhi, wanafakhtu fihi min ruhi. Wafasiri wanasema nikampulizia min ruhi. Ile min ruhi wanasema ni kwamba ile roho imedhifishwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile roho ilikuwa musharrafatan mutahharatan, kwamba ni roho ambayo ilikuwa na utukufu mkubwa na ilikuwa ni yenye kutoharishwa mno. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akainasibisha na yeye akasema wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia yeye roho itokayo kwangu, kwa maana roho yenye utukufu mkubwa na ni roho iliyotoharika sana. Sasa hii heshima inatakiwa mwanadamu ailinde kuanzia alivyofika hapa duniani mpaka anavyokwenda kaburini. Lazima tujue kwamba unazaliwa sharifan, mtukufu, na pia unatakiwa antamuta sharifan, pia ufe mtukufu. Hii ndio kamalul insan, ndio ukamilifu wa nani? Wa mwanadamu. Ukiacha kidogo tu, ukiacha kidogo kuutunza huu utukufu uliokuwa nao, basi waweza ukawa wewe ni wahovyo kuliko hata wanyama. Utakuwa wewe ni wahovyo hata kuliko wanyama, kwa sababu wanyama watakushinda kwa vitu vingi tu. Kwa mfano, ukiwa wewe mlevi, cha pombe, ukiwa unakunywa sana pombe, manake umetoka katika ile sharaful asli yako, Unachafua ile asili yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Sasa wewe unakuwa ni mbaya kuliko hata mnyama. Sio hivyo tu, mbaya kuliko hata mdudu. Kwa sababu wanasayansi mwaka 2000 waliweza kugundua, wanasayansi mwaka 2000 waliweza kugundua kwamba nyuki wale anahal, nyuki ile usluki subula rabbiki dhulula dhulala dhulula tayeb, kwamba walikuwa wanajaribu kuchunguza kwa miaka 30 takriban kwamba huyu nyuki maisha yake yamejipangaje, mbona ana vitu vya ajabu? Kwa sababu ile asali wanasema lau kama tutaunganika watu wa dunia nzima wote tukaunganika tutengeneze asali, hatuwezi kutengeneza hata gramu moja, yani hata kisehemu kidogo sana cha ile asali hatuwezi kutengeneza, kutokana na ile kazi ilivyokuwa ngumu. Ni kazi ambayo inatakiwa kwenda masafa mengi, na ni kazi ambayo inahitaji ufundi mkubwa, na kazi ambayo inahitaji ujuzi wa hali ya juu. Wanasema mwanadamu kwa teknolojia na elimu yote aliyokuwa nayo hawezi kutengeneza asali hata gramu moja, hatoweza. Hata wakikusanyika wote dunia nzima wasaidiane, hawatoweza. Sasa wakawa wanajaribu kufanya uchunguzi juu ya nidhamu ya maisha ya nani? Ya nyuki. Katika mwaka 2000 wakaja wakatoka na ugunduzi wa ajabu sana. Wakaja kugundua kwamba nyuki mlevi haruhusiwi kuingia kwenye nyumba ya kutengeneza asali. Cha pombe haruhusiwi kuingia katika nyumba ya kutengeneza asali. Nyuki mlevi anatokeaje? Wanasema hivi, nyuki kwa kawaida ili atengeneze asali anatakiwa awe ameanguka katika matunda mengi sana, yani katika miti maua mengi sana. Anakwenda kufyonza ile nekta na matunda yaliyoiva. Sasa kuna baadhi ya matunda yanakuwa yameiva kupitiliza. Kwa hiyo yakipitiliza yanakuwa kama yameharibika kidogo, yanatengeneza kitu kinaitwa ethanol. Watu waliosoma kemia wananielewa, ukisema ethanol maana yake unazungumzia kilevi. Kwa hiyo wakienda sasa, wanapokwenda wanatakiwa wawe makini wasichukue hii ethanol kwenda nayo katika nini? Katika jumba lile la kutengeneza asali. Sasa ikitokea bahati mbaya yule nyuki akaenda kubeba ile, wataalamu wale kwa uchunguzi waliofanya wanasema analewa kwa masaa 48. Masaa 48 anakuwa hayuko sawa. Na wanasema kuna nyuki wanaitwa kitaalamu wanaitwa bee bouncers. Bouncers, eh? Ili neno linajulikana bouncer yule. Sasa wataalamu wana nyuki wanawaita bee bouncers. Yaani nyuki wenye miili mikubwa wanalinda geti yani. Kwa hiyo wale Mungu kawapa uwezo wa kuweza kutambua nyuki anayekuja kalewa au hajalewa. Wana uwezo huu yani. Umeona? Sasa yule chapombe akija, kwa sababu wanasema lau kama ataruhusiwa kuingia, nini nidhamu yote inatengenezwa mwanadamu apate asali iliyokuwa nzuri kwa heshima aliyokuwa nayo tulioizungumza toka mwanzo. Sasa anatoka yule nyuki si anakuja, wale mabouncer wakipata tu ile harufu moja katika kanuni zao, haruhusiwi yule nyuki kuingia ndani ya nyumba ile ya kutengeneza lile sega la kutengeneza asali. Wataalamu wanasema lau kama ataruhusiwa kuingia, maana yake ataharibu mfumo mzima wa kutekeleza asali, wa kutengeneza asali, na itasababisha ile asali igeuke kuwa ni sumu. Sasa hebu piga hiyo picha, watakufa watu wangapi kwa kula ile sumu? Kwa hiyo ili kuhami maisha ya wanadamu ambao kwa wao asali ni kitu muhimu, wale mabaunsa wana jukumu kubwa la kuhakikisha mlevi haingii katika nyuki. Wataalamu wale wanasema moja katika vitu vinavyomsaidia yule nyuki bouncer au wale nyuki bouncer wanaolinda, kinachowasaidia kujua kwamba huyu nyuki kalewa ni kuleta fujo. Yaani anakuwa hafati zile taratibu zao. Nyuki wana taratibu. Umeona? Nyuki akirusha hata ubao anahesabu centigrade za kuzunguka ili aingie katika sega. Kana anahesabu zile nyuzi, sio centigrade za joto, nyuzi zile za engo zile. Yaani anajua kwamba hapa natakiwa niende kiasi gani ili niweze kuingia katika sega katika utaratibu uliopangwa bila kugongana na mwenzangu, bila kuharibu mfumo.
Sasa huyu kwa sababu anakuwa kalewa, anakuwa ni rahisi sana kumjua, pamoja na kuwa wana uwezo wa kunusa ile harufu, lakini wanakuwa wana uwezo wa kuangalia pia zile nyendo zao za kuashiria kwamba namna gani huyu atakuwa hayuko sawa. Sasa wale mabouncer wanafanya nini? Wana adhabu ya kwanza, aidha wamuue. Wanaangalia athari ya yule nyuki kwamba anaweza akaleta athari kiasi gani. Kwa hiyo aidha wamuue, wakiona kwamba athari yake sio kubwa sana, umeona, wanamkata miguu. Umeona, wanamkata miguu ili asiende kokote mpaka ile pombe yake ifanyaje? Iishe. Huu mfumo wanao nyuki ambao ni viumbe tunaweza tukasema huwezi kufananisha na mwanadamu. Wana uwezo wa kulinda vitu vikubwa ambavyo vinaenda kuleta faida katika jamii. Wanazuia ulevi ambao ni jambo baya linaweza kuharibu mfumo wa maisha yote ya nini? Ya wale nyuki. Vipi mimi na wewe? Ndio maana tunaambiwa kwamba unapoharibu mfumo huu na heshima hii aliyokuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inakupelekea uwe mkamilifu, balaa lake linaweza likasababisha madhara makubwa sana katika jamii inayokuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, natia msisitizo kwamba ukamilifu wetu sio kuwa na mali nyingi, wala sio kuwa na vyeo vikubwa, wala sio kuwa wazuri wa sura, wala sio kuwa na mijiguvu, kuwa mabouncer au kuwa na nini. Sisi ukamilifu wetu na utukufu wetu wapatikana katika kuhakikisha alichosema Mungu tunafanya na alichokikataza Mungu tunakiacha. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafanya na alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaacha, na tunaishi maisha ya nini? Ya Kiislamu. Walkamalu lillah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.